Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi kwenye Mbiu ya KTN. Kama nilivyokuelezea kwenye taarifa yetu hapo awali ni kuwa kumekuwa na mkutano kati ya washikadau katika sekta ya usafiri wa matatu na uongozi wa kaunti ya Nairobi kufuatia maamuzi ya kupunguza msongamano wa magari ambayo yanayoingia katikati mwa jiji kuu la Nairobi. Wadau wa matatu walikutana mapema hii leo na kusema kuwa hatua hiyo itawaathiri. Hivi sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Cecilia Wakesho, amefuatilia taarifa hiyo kuanzia asubuhi alivyokuwa kwenye mkutano huo kutuarifu na mengi zaidi. Labda Cecilia, kuhusiana na hali hii ama mzozo huu, nadhani utakwamuliwa vipi na pande zote wameshikilia vipi kufikia hivi sasa jioni, hasa baada ya mkutano huo kukamilika mapema hii leo?
Na Manzu, shukran sana, na ni kusema kwamba kuna nafuu kwa wamiliki wa matatu na hata abiria, maanake wamepewa mwezi mmoja ama tutasema kwamba ile marufuku sasa imeahirishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Gavana wa sasa Mike Sonko akisema kwamba amewapatia mwezi huo kwa wamiliki wa matatu kuweza kuleta ile amesema ni adabu, kisha waone ikiwa wataweza kutekeleza marufuku hiyo kama ilivyo ama wataifanyia marekebisho kidogo, lakini ilivyo marufuku hiyo itatekelezwa. Na Manzu, baadhi ya mambo ambayo Sonko amesema wanafaa waangazie kwenye kipindi hiki cha mwezi mmoja ni pamoja na wanapoingia katikati ya jiji wamekatazwa kufanya ile kwa Kiingereza tunaita double parking. Vile vile wamekatazwa kufanya U-turn. So hayo ni mambo muhimu ambayo wameambiwa wazingatie wanapoingia katikati mwa jiji ili kuweza kuona pengine kwa kipindi hicho cha mwezi mmoja kama kutakuwa na nafuu yote, kutakuwa na mabadiliko yote ama hali itakuwa ni ile ile ya huu msongamano wa magari. Vile vile wameambia wamiliki wa sacco ambao walikuwa wakikutana nao kwamba waweze kutoa idadi fulani ya wale city marshals ambao pia watakuwa wakisaidia katika kutekeleza shughuli hii ambayo wamesema kwa sasa ni ya muda tu ya mwezi mmoja kuona kama hali itakuwa nafuu. Lakini Manzu, ni vyema kutaja kwamba kufikia sasa kuna mgawanyiko, hiyo imebainika wazi kwenye kikao hicho. Kumbuka Mike Sonko alikuwa akikutana na wamiliki wa matatu ama wale wanavyama, lakini tumeona kwamba kulikuwa na wale ambao walikuwa wamewakilishwa, lakini kuna wale wakuu ambao tunawafahamu pengine wamekuwa sana kwenye vyombo vya habari, nao ni wale kutoka chama cha wamiliki wa matatu. Tuko na ile inayowakilishwa na Simon Kimutai, na aidha tuko na ule muungano mwingine ambao unawakilishwa na Dickson Mbugua. Wote wawili hawakuwa pale, na mapema leo tuliweza kukutana na Dickson Mbugua ambaye alikuwa na kikao na vyombo vya habari akisema kwamba hawajakaribishwa kwenye kikao hicho. Wao wenyewe walikuwa wakishangaa ni kwa nini wameachwa katika kuangalia upya ama kuangalia marufuku hii jinsi itakavyotekelezwa. Aidha tulizungumza na Dickson Mbugua akituuliza, je, nyinyi waulizeni hawa ni kina nani ambao wanakutana pale? Lakini kwenye kikao sisi kama wanahabari tumedhibitisha kwamba kweli kulikuwa na wanasako mbalimbali. Kwa mfano kulikuwa na Mwiki, kulikuwa na wale kutoka jiji la Nairobi, kulikuwa na wale wanajiita 14 Sita, kulikuwa na Kenya Bus Services ambao waliwakilishwa na Edwin Mukabana. Walikuwa wote pale, walikuwa mamia ya sako ambao walikuwa pale. Kwa hivyo sijui ni kwa nini kina Dickson Mbugua na Simon Kimutai hawakuwepo pale. Tulisikia kina wale ambao walikuwa pale wakiwataja wakisema kwamba hawa wamekuwa ni watu ambao hawatendi kazi vile tunavyotaka, hawajakuwa wakituwakilisha, hawajakuwa wakiwakilisha maslahi yetu kama tunavyotaka. Wakisema hata mmoja akajitokeza kusema kwamba nimetumia ujumbe na mmoja wa wamiliki wa matatu akiniambia nisije hapa, lakini mimi nimekuja na kwamba nataka tutekeleze ama tuzungumze kwa pamoja. Kwa hivyo ni swala ambalo Manzu limechipuka leo hii, lakini tunavyoona ni kwamba wote wanapinga marufuku hii wakisema kwamba hawakushauriwa kikamilifu, imewagutukia ghafla, na wanasema kwamba wanataka iangaliwe. Wamiliki wenyewe walikuwa wanapendekeza wapewe mwaka mzima kujitayarisha na kuweza pengine kuangalia iwapo itawezekana vipi. Wengine walikuwa wanakuja na mapendekezo mbalimbali, lakini Gavana Sonko aliposimama akasema kwamba ni kipindi cha mwezi mmoja peke yake, wajipange, kisha pengine kutoka hapo ataweza kutekeleza marufuku hiyo. Lakini pia yeye mwenyewe Sonko mwenyewe alikuwa na mapendekezo yake akisema kwamba, kumbuka yeye pia ni mmoja wa wamiliki wa matatu, ni mfanyi biashara. Utakumbuka kwamba mwaka 2010 alifanya maandamano katikati mwa jiji akisema kwamba akipinga ile hatua ilikuwa inapangwa na serikali ya kitaifa wakati huo chini ya uongozi wa Amos Kimunya. Alisema kwamba hataki Magari, marufuku yenyewe ilikuwa kwamba matatu ya viti 14 ama abiria 14 wasiingie katikati mwa jiji, lakini Sonko alipinga vikali, akaenda mahakamani, na baada ya hapo tuliona kwamba marufuku hiyo haikutekelezwa. Kwa hivyo inaonekana kwamba ni swala ambalo limechipuka tena upya, sasa liko mikononi mwake. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema kwamba ni jambo amekaa chini akaangalia, kweli jiji linafaa kuwa safi, linafaa magari yanafaa kuondolewa, msongamano unafaa kuondolewa, lakini itakuwa vipi? Kwa hivyo anapendekeza kwamba, kwa mfano, mojawapo ya mambo ambayo alikuwa akisema ni kwamba matatu ambazo zitakuwa zikitoka kutoka barabara ya Jogoo ziwe zinaingia katikati ya jiji, kisha zinaenda kwenye mzunguko wa Haile Selassie, alafu zikitoka Haile Selassie zinazungukia katika eneo la OTC, alafu kisha zinarejea tena Jogoo Road. Kwa hivyo ni kama anasema kwamba hakuna kuingia tu unaenda unaegeza gari lako katikati mwa jiji, unaingia tu wanazunguka wakirejea kwenye barabara ya Jogoo. Kisha kwenye barabara ya Mombasa na Jogoo, Sonko na Mombasa na Ngong, anapendekeza kwamba wao wanaingia kupitia Haile Selassie, waingie hiyo roundabout, kisha wanaweka abiria, wanachukua wale ambao wako pale, alafu wanarejea tena kwenye maeneo, kwenye mitaa yao. Maeneo ya Westlands anasema kwamba watakuwa wakienda kwenye mzunguko wa Uhuru Highway, ambapo pale katika kituo cha Central, kituo cha polisi cha Central wanazungukia pale, kisha wanarejea kwenye barabara ya Uhuru vile vile wakibeba abiria yao.
Cecilia.
Kisha kuna Jogoo Thika Road, ambao wamekuwa sana wakipinga marufuku hii. Kumbuka walikuwa wamepangwa wakiegesha magari yao katika eneo la Fig Tree.
Naam.
Wao nao wanapendekezwa kwamba wanakuja hadi mzunguko wa Globe, kisha wanazunguka wakirejea kwenye barabara ya Thika. Manzu.
Naam, Cecilia, swali moja tu hapa la msingi ni manake uchukuzi huu unahitaji abiria ambao watakuwa labda ndio wanaoendeleza biashara kama hii katika baadhi ya vituo ambavyo umetoka kuvitaja. Kwa mfano kuna Fig Tree pale, kuna sehemu ya Muthurwa na kadhalika. Je, usalama wa wananchi, alizungumzia swala hilo, namna wananchi watatoka katika vituo vile kuhakikisha kwamba wanafika katikati mwa jiji, ni mbinu gani zitatumiwa ama itakuwa tu ni kutembea mpaka katikati mwa jiji? Kumalizia.
Naam, Manzu, kumbuka, ndio manake Sonko akapendekeza kwamba wale wamiliki wa matatu wenyewe pia wawe na maafisa wao wa utendakazi ambao watakuwa wakifanya kazi pamoja na wale 1000. Kumbuka kwenye mapendekezo ya gavana ama ya ilani ile ni kwamba kutakuwa na maafisa 1000 katikati mwa jiji. Vile vile kutakuwa na wengine kama 200 hivi kwenye vituo hivyo mbalimbali. Muthurwa, tuko na eneo la Fig Tree, tuko na eneo la Hakati, tuko na Railway. Kwa hivyo yeye anapendekeza kwamba wale maafisa ambao tayari wako 1000 na wengine 200 kwenye vituo hivyo washirikiane na wale ambao watatolewa kama 2000 hivi kutoka kwa miliki wa matatu, kisha hao sasa watakuwa wakizingatia usalama wa wananchi. Manake kweli ni swala ambalo lilichipuka wakisema kwamba hata wengine walikuwa wakitoa hoja wakisema kwamba vile vile kuna vijana wa kurandaranda mitaani wameongezeka sana, akisema kwamba basi usalama hata wa watu basi uko kwenye hatari kubwa. Kwa hivyo lile ambalo limependekezwa ni kwamba maafisa hao ndio watakuwa wakifanya kazi kwa karibu na wamiliki wa matatu na vile vile serikali ya kaunti katika kutekeleza marufuku hiyo. Aidha, wamesema kwamba wataanzisha kamati ambayo itawahusisha wamiliki wote wa matatu, itahusisha halmashauri ya usalama nchini na kuona kama marufuku hii itaweza kutekelezwa. Lakini ilivyo Manzu ni kwamba hawafutilii mbali marufuku hiyo, bali itatekelezwa.
Naam.
Sasa ni kuona je, hali itakuwa vipi?
Aha. Asante sana Cecilia Wakesho kwa taarifa hiyo ambayo umetuletea kwa njia moja kwa moja kutoka katika studio zetu zilizoko katikati mwa jiji la Nairobi. Cha msingi tu mtazamaji kukuarifu ni kwamba ile marufuku ambayo ilikuwa imewekwa ilikuwa inafaa kutekelezwa kuanzia siku ya Jumatano kama sijakosea wiki hii. Sasa imeongezwa muda hadi mwezi mmoja, kumaanisha kwamba wahudumu wa matatu watakuwa na muda wa mwezi mmoja kujipanga vilivyo kabla ya marufuku hiyo kuanza, ambapo watakuwa hawatoingia katikati mwa jiji la Nairobi. Vile vile gavana wa kaunti ya Nairobi ambaye ni Mike Mbuvi Sonko, yeye ndio aliweza kusimamisha marufuku hiyo ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi kwa muda wa mwezi mmoja, na vile vile ametoa sheria mpya, makanuni mpya, ikiwemo hakuna kuzibiana nafasi, hususan kwa wale wafanyabiashara maduka yao. Unakuta mara nyingi viingilio pale huwa kuna wenye matatu ambao wanaendelea kubeba abiria na vitu kama hivyo. Na vile vile amepinga kutumiwa kwa Ama kuwekwa kwa sauti kubwa za mziki hususan katika maeneo ambayo wanaendelea kuchukua ama kuwabeba abiria hao. Huku mjadala huo ukiendelea, basi itakuwa ni wenye kufuatilia kwa ukaribu kuona namna washikadau wote wanaohusika katika kuhakikisha kwamba katika muda wa mwezi mmoja basi watakuwa wamejipanga. Maanake washikadau hao walikuwa wanaitisha muda wa mwaka mzima kujipanga, lakini gavana wa kaunti ya Nairobi amewapa mwezi mmoja. Mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi. Na masomo katika bewa la chuo kikuu cha Moi yameanza rasmi baada ya mzozo kwa zaidi ya miaka miwili kati ya serikali kuu na kaunti ya Bomet kutatuliwa. Mzozo huo ulikuwepo hapo awali baada ya aliyekuwa gavana Isaac Ruto kutofautiana kisera na serikali kuu. Mwanahabari Martin Kosgei anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Bomet.
Ni baadhi ya wanafunzi waliopata hifadhi katika chuo kikuu cha Bomet kilichoanzishwa mwaka 2015. Lakini ubishi uliokuwa kati ya gavana wa siku hizo Isaac Ruto na serikali kuu ilifanya ujenzi wa shule kusitishwa kwa muda. Wanafunzi zaidi ya 300 wa awamu ya kwanza wameanza masomo rasmi katika chuo hicho.
Nilifurahi sana nilipoitwa Moi, lakini kushtukia nimetumwa Bomet nilikuwa na issue sana kwa sababu hata time nilifika hapo Bomet town kijaribu kuangalia nitafute hiyo campus iko wapi, kuletwa na mzee wa nduthi, nafika huku kashangaa, kumbe ndo shule inaanza anza.
Chakula pia it is very expensive kule nje. Kuna maji pia unafaa ununue, stima unalipa pia kando. That's an issue that I experienced.
Na kama anavyoeleza mmoja wa wasimamizi wa taasisi hiyo, kuna idadi mkubwa ya wanafunzi wanaosomea elimu na biashara.
I think with the stakeholders coming together, we shall be able to surmount those challenges. One of the challenges is shortage of eating points for our students, especially on Sundays. I've been told that on Sundays it's about fasting because most of the businesses close on Sunday. But I think we are having a discussion with them.
Baadhi ya changamoto zilizojitokeza ni uhaba wa vyumba vya malazi pamoja na sehemu wanakopata lishe wanafunzi hao. Kibanda hiki huwafaa wanafunzi hao kwa sababu chakula kinapatikana hapa kwa bei nafuu.
Tunaona biashara yetu ikiinulia, lakini kwa saa hii vitu yenye anapenda na wanafunzi wa shule ni light food, hasa vitu kama ndengu, vitu kama marakwe, akulangi vitu kama ukali, lakini tunapikanga hiyo kwa sababu tunakwanga na watu kama wafanyakazi, kama watu wa potapota, wa wenye biashara anakulanga hizo, lakini wanafunzi sana sana anapendanga vitu kukula light food kama chapati ama nini hizo na pilau.
Wakati chuo kikuu ilikuja Bomet, tumefanya biashara imeongezeka, biashara imeongezeka juu. Sasa sisi kama watu wa bodaboda tumefurahia serikali kuu kwa maana ameanzisha shule kikuu ya university, Moi University hapa Bomet.
Kuwepo kwa chuo hicho huenda kukapanua biashara za hapa na pale katika maeneo jirani. Katika chuo cha Bewa cha Moi ambapo hapo awali iliweza kuzingirwa na siasa katika kaunti ya Bomet, lakini hivi sasa hali imerejea huku wanafunzi wakiendelea kujiandikisha katika bewa cha chuo kikuu cha Moi. Martin Kosgei, KTN News, kaunti ya Bomet.
Waliokuwa mawaziri watatu katika serikali ya kaunti ya Kwale wamepigwa kalamu, huku gavana Salim Mvurya vilevile akiwasilisha majina mapya bungeni ili yapigwe msasa. Mwanahabari Tobias Chanji anaripoti zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Walionyesha mlango ni Ali Mafimbo aliyesimamia rasilimali, Athman Chiguzo wa afya na Patrick Msami wa michezo na tamaduni. Wale waliopata bahati ya kurejeshwa ni watano, huku idadi sawa na hiyo ikiwa mawaziri wapya kukamilisha idadi ya baraza la watu 10. Majina ya 10 hao kwa sasa yamewasilishwa bungeni na wanatarajiwa kuhojiwa siku za Jumatatu na Jumanne juma lijalo. Wananchi pia wameomba kuwasilisha mapendekezo yao kuwahusu mawaziri hao 10. Hata hivyo, spika wa bunge Samirua amesema kuwa kwa wale waliozembea kazini, bahati ya kuteuliwa itawaponyoka.
Lakini jukumu la kupitisha ama kukataa kupitisha waziri liko kwa county assembly, kwa wale members kwa kura. Kwa hivyo mimi nitafanya wajibu wangu, yule ambaye ametekeleza majukumu yake vizuri na jina limeletwa tena, Tutaangalia na tutampa nafasi. Yule ambaye alizembea, mimi kama Samirua, wakati tunapiga kura kwa komiti, nitahakikisha nimemwangusha, maana tunataka Mkwale apate huduma.
Katika hotuba yake ya ufunguzi wa bunge la Kwale, Gavana Salim Mvurya alishauri kuwekwa kwa umoja japo kuna ufuasi wa mirengo tofauti ya kisiasa.
County Assembly and the executive are encouraged to work together to be able to grow these particular areas of performance.
Na kwa kuwa Ruwa anawakilisha mrengo wa NASA, akapata uungwaji mkono na wabunge wa kitaifa katika kaunti hii.
Tumeshinda kama mrengo wa NASA na tutapambana sisi kama wa Kwale County kuhakikisha tumepiga debe, tumepiga upatu kisawasawa kuhakikisha mrengo wa NASA tumeenda Ikulu.
Kama viongozi wa NASA wa Kwale County, mbunge wa Msambweni, mbunge wa Matuga, seneta, tuko pamoja na tutafanya kazi pamoja.
Kwamba yeye hana vita na gavana na wala hana vita na kiongozi yoyote katika Kwale. Na mimi pia uongozi katika siasa yangu pia ni mwendo wangu, mimi sina vita na gavana.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Wafanyabiashara wa kuuza nguo kuukuu maarufu kama mitumba kaunti ya Nakuru wana wasiwasi wakidai kuwa biashara hiyo imeshuka. Baadhi ya wafanyabiashara ambao tuliweza kupata fursa na kuzungumza nao wanasema kuwa baadhi ya vibanda vilivyokuwa vikinunua nguo hizo kwa wingi vimefungwa, huku wamiliki wakielezea sababu za kulinda mali yao, hususan baada ya kura za urais kufutiliwa mbali na mahakama ya juu. Wanasema kuwa wawekezaji wengi wanasubiri hadi baada ya marudio ya uchaguzi ndiposa warejelee biashara zao. Kwingineko, chama cha demokrasia na maendeleo Chadema nchini Tanzania hapo jana kiliratibu maombi ya kumwombea nafuu mwanasheria mkuu wa chama hicho Tundu Lissu aliyepigwa risasi na watu wasiojulikana na kuletwa hapa jijini Nairobi kwa matibabu zaidi. Hata hivyo, maombi hayo hayakufanikiwa kwani jeshi la polisi la nchi hiyo lilizuia maombi yao kwa kile ambacho kilichodaiwa ulikuwa ni mkutano kumradhi wenye shaka. Lakini mbali ya kujulikana kama mwanasheria wa chama cha rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, Tundu Lissu ni nani hasa? Mwanahabari Rajab Hassan anaelezea zaidi katika taarifa ifuatayo.
Tukimalizwa sisi, nyie mmekwisha. Tukitiwa hofu sisi, nyie mmekwisha, mnaoshtakiwa mahakamani.
Mojawapo ya kauli yake Tundu Lissu wiki chache kabla ya kushambuliwa na kujeruhiwa vibaya kwa risasi, saa chache baada ya kuhudhuria kikao cha bunge huko Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Tundu Lissu anafahamika kama mwanaharakati asiyevumilia kukaa kimya pindi serikali inapotenda kila anachokiamini si haki, na karibu mara zote kauli zake zimemfikisha nyuma ya mlango wa chuma.
Kwa Tundu Lissu, bahati mbaya sana yeye amekuwa anakamatwa, saa nyingine mnasikia tu amekamatwa, haijulikani kakamatwa na nani, baadaye tunasikia ameibukia yuko polisi. Mara nyingi amekamatwa, mara nyingi kuna mtu nimeona ameweka nani hii, amehesabu kwa muda mfupi tu imeshafika mara 11. Mtu huyo huyo anakamatwa, anapelekwa polisi, anapelekwa mahakamani, anarudi. Hey, alafu sasa akija akipigwa risasi inatia shaka.
Simanzi inayoonekana kutokea tangu Lissu amepigwa risasi ni kwa sababu Lissu ni mtu wa watu. Lissu ana marafiki wa Tanzania, sio kwa sababu ya chama chake. Mtu yeyote aliye safi, mtu yeyote aliye smart, mtu yeyote aliye makini katika nchi hii anamtambua na kuthamini mchango wa Lissu mpaka hapa tulipo.
Watu wasifikiri Lissu ni mbunge wa Chadema tu, hapana. Lissu ana spirit ya kupambania rasilimali za nchi hii. Lissu hakuianza leo. Lissu ameanza kupambana kutetea rasilimali za nchi hii Magufuli akiwa hana uwaziri wowote, Magufuli akiwa hategemei kuwa rais wa nchi hii.
Tundu Lissu mbali ya kuwa rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika, Na kiranja wa kambi ya upinzani bungeni na mwanasheria mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema pia ni mbunge, hivyo dhamana yake katika kuitumikia jamii inadhihirika.
Lakini pia Lissu ameweza kuonekana kuwa ni mtu anayesema kweli wakati wote, anaisema serikali inapokosea na anaisema tena serikali, anaiweza kuitetea serikali ama kutetea nchi pale inapopaswa kutetewa.
Lakini tajamali yake kwa jamii inaanzia mbali kidogo, hata kabla ya kuwa mwanachama wa Chadema, akiwa mpambanaji kutaka usawa kati ya wawekezaji kwenye sekta ya madini na wananchi wanaoishi jirani na migodi ya madini nchini hapa.
Lissu ni mwanaharakati. Lissu ameanza kupigania haki za wananchi kutoka mwaka 98. Miaka ya 2000 Lissu amepambana kupigania rasilimali za hii nchi. Lissu amepambana kuwasaidia wananchi wa Buzwagi. Kuna mgodi wa dhahabu unaitwa Buzwagi. Ni moja kati ya mgodi ambao uliua wananchi wengi na wananchi wengi sana walidhulumiwa na wawekezaji. Lissu alijitolea kuwatetea wananchi 466 bure na aliwatoa wote gerezani.
Katika harakati zake, Tundu Lissu amepaza sauti kuwa uwekezaji katika sekta ya madini umegeuka kuwa unyama. Mwaka 2006 Lissu alikuwa miongoni mwa jumuiya iliyozunguka maeneo ya migodi kuwatetea wananchi walionyanyaswa na wawekezaji.
Lissu ameshiriki katika kuwatetea Watanzania katika mazingira mbalimbali, hususan kule Bulyanhulu, kule Mara, North Mara. Amewahi kuokoa mamia ya Watanzania waliotakiwa kufungwa kwa sababu ya kusadikika wamefanya fujo kwenye migodi, na wote walipata kuwa released kwa Lissu kujitolea bila kuwatoza fedha.
Ujana wake Lissu umeishia katika utetezi wa mali za umma, na majeraha ya risasi yaliyomlaza mahututi mjini Nairobi yanachochea baadhi ya Watanzania kutaka wasiojulikana waliomimina risasi 32 dhidi yake wafahamike na hatua zichukuliwe. Tayari jeshi la polisi limetoa taarifa kuwa lipo katika uchunguzi wa kisa hicho. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Rajab Hassan kwa kutufungia taarifa za Mbiu ya KTN na taarifa hiyo kuhusiana na Tundu Lissu ambaye ni mbunge kule nchini Tanzania. Alipigwa risasi alipokuwa akitoka katika majengo ya bunge kule jijini Dodoma, na usiku huo huo kusafirishwa hadi hapa jijini Nairobi ambako anaendelea kupata nafuu. Bila shaka, kulingana na taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba anaendelea kupata nafuu na pia anaanza kuwasiliana hasa baada ya kufanyiwa upasuaji na kutolewa risasi hizo mwilini mwake. Tunamwombea afueni ya haraka akiwa hapa nchini Kenya. Mimi naitwa Ali Manzu, asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Kumbuka mwendo wa saa 1 kamili tutakuwa na taarifa za KTN leo, na kifuatacho hivi sasa lakini ni taarifa za michezo kupitia Zilizala Viwanjani. Mwanahabari mwenzangu Hassan Juma atakuwa ni mwenye kuongoza kipindi hicho kwenye muda usiokuwa mrefu. Endelea kuwa nasi.